Mimi ukiacha usemaji wangu, mimi ni Simba. Mimi sio msemaji tu kama wasemaji wengine. Yaani mimi nina passion na timu yangu. Ninachokizungumza namaanisha, kinatoka kwenye moyo wangu. Mimi ni mshabiki wa Simba, achana na msemaji wa Simba. Hii nafasi imekuja baada ya kwa nazungumza kwa uchungu wa klabu yangu. Hamuitendei haki. Baadhi yenu, sio wote, wengi sasa hivi mnafanya vizuri sana. Lazima niseme ukweli, kuna wengi wenu mnafanya vizuri sana. Mimi hodari wa kusoma, nasoma mitandao yote, nasoma magazeti yote, nasikiliza radio zote. Natoa nafasi sana kusikiliza na kuwasoma. Na wajua kila mmoja akiandika tu paragraph moja ajua huyu hapa anakusudia nini. Huyu anataka kutufix, huyu anataka kutengeneza, huyu anataka inajua, najua. TFF kama itawapendeza. Sijajua jambo hili liko katika kanuni katika mustakabali gani, lakini huwa naona katika ligi za wenzetu wakubwa ambao wakati mwingine huwa tunawaiga na mara nyingi tunawaiga, timu inayokwenda kucheza mchezo ambao wakishinda wanakuwa bingwa, huwa mamlaka za mpira pale, mashirikisho yale yanakuja na lile kombe. Mara nyingi tunaona Madrid niliwaona wamefanya hivyo, Barcelona washafanya hivyo. Yes, mechi ambayo ukishinda wewe unakuwa bingwa. Why TFF wasituletee kombe pale? Wasiogope kusema wao wanapendelea Simba, ile ni haki tu ya bingwa. Hii TFF msiogope, waacheni waseme nyinyi hampendelei Simba, sababu sio anaifunga magoli, afungi Kidau, afungi Karia, afungi yote. Magoli yale anaweka John Raphael Bocco, anaweka Luis Miquissone, anaweka Chama Clatous, anaweka Bwalya. Sasa unaosingizia Kidau anafungaje goli? Seponga fungi. Utasemaje unamlaumu mtu mwingine? Mnaonea bure maskini. Kwa hiyo kama itawapendeza kina Karia na kakangu Kidau, mnaweza mkaja na ile kombe pale, angalau ikafanyika demonstration ya kutupa. Kwa sasa tunashinda ubingwa, tusubiri tena we baada ya siku. Hata mimi nimeshangaa. Kwa mfano ile kombe letu la ligi ya kina mama, tumechukua si ubingwa, tushakabidhiwa kombe mpaka leo. Hebu imagine. Wale watoto washashinda kikombe. Huu mwezi sasa hujawapa zawadi wako, hata ukiwapa ile furaha tofauti na ile siku ambayo, hebu fikiria unawapa kikombe tushapiga Yanga 3 pale. Kwa hiyo furaha inakuwaje? Tupeni tu. Msiogope hawa kulalamika, kazi yao. Msiogope, tuleteni kikombe pale inshallah.